Mnyama wenu Kanivora, tulimpa maua kwa sababu alifufua Bongo Flava, lakini sasa hivi Bongo Flava anavyoipitisha inaye imekufa. Sasa hivi na yeye amebugi step, anafanya vitu vya ajabu. Mimi ndo nilikuwa namwangalia kwa sasa, nasema mdogo wangu huyu ndo aliobakia, Kanivora tumpe maua yake jamani, amepigana na Bongo Flava. Kanivora amepigana na Bongo Flava sana, lakini anabugi naye step. Mzee wa kukoa. Mzee wa kukoa, badala kiki hizo unazofanya sasa hivi, hizo kiki ungemsaidia hata yule kijana wako atoke kimataifa. Acha kiki za kijingajinga. Mzee wa mitandaoni kwenye vyombo vya habari. Bana, hii sio poa kabisa. Mzee wa kukoa. Mzee wa kukoa, mimi nakuomba kitu kimoja. Niimbie hata mimi dada yako, mimi nitakutoa. Niimbie hata nyimbo yangu ya harusi, je kuimba kwenye harusi yangu. Na Kanivora, naomba na wewe ubadilike. Kanivora, badilika. Tulikuwa tunakuamini sana, au sijui stresi. Basi hata oa basi upate hata mke yani wa kukutuliza ili na wewe tuone nyimbo zako zina mwelekeo. Jamani. Haya jamani, tubadilikeni. Sasa hivi Miriam nakuja na Odemba Model Management. Nimekuja na Model Management. Nipe mwaka mmoja tu, mtaona mamodozi wangu, mtaona kwenye all over the world. Lakini nyie watoto wa sasa hivi jamani, mnaenda wapi? Mpaka yani namtamani Ruge angefufuka leo, afufue tena vipaji vingine, kwa sababu nyie mmeachiwa vipaji, mmefundishwa vipaji vikubwa na marehemu Ruge. Lakini sioni sasa hivi mziki wetu unaenda wapi? Sioni industry inakwenda wapi? Sasa hivi nilisema Miriam, ngoja nikuze mtoto wangu. Akifikisha tu miaka 13 inabidi nifungue modeling agency niweze kuwasaidia mamodo. Kwa kweli inasikitisha. Inasikitisha. Tanzania hamna mwelekeo sasa hivi, hasa kwenye industry hamna mwelekeo kabisa. Kuna hizi show sasa hivi zinazofanyika ni show za ajabu kwanza. We mtu kabisa unaweza hata kumshika msanii wako chuchu. Kweli unaweza kumshika msanii wako chuchu, alafu mnasema hii ni kitu cha maana ambacho ni kitu ambacho yani young generation they are looking up to you. Hivi sasa tunakuwa tunawafundisha vipi hichi kizazi cha sasa hivi kinachotuangalia kweli? Yule mnyama anazeeka na yeye, na Bongo Flava inazeeka. Mnyama kaanza kuzeeka, Bongo Flava inazeeka, ametoka kwenye mwelekeo, ajui anaenda wapi. Kwa kweli tubadilikeni. Ukiangalia Bongo Movie imekufa. Kawaida ndio hivyo na Bongo Flava, Bongo Flava itakufa hivyo hivyo. Kama Bongo Movie imekufa, Bongo Flava ndio imekufa. Hebu angalia sasa hivi mtu ametoka kabisa kwenye vyombo vya habari. Kuna mtu ameacha kung'ang'ana, ameacha kung'ang'ania, yani ameacha yani kumng'ang'ania mke wa watu. Hajaacha kumng'ang'ania mke wa watu, yani yuko anamng'ang'ania mke wa watu ambaye yani hata mume wake alishakuja. Alafu mnajiita kabisa, mnajiita kabisa yani sisi ni vioo vya jamii. Vioo vya jamii. Kweli? Nyie ni vioo vya jamii au mnachekesha jamii? Mnatia aibu.
Hata mjafika huko MTV Awards, hata hapa Cannes Festival hamjawahi kufika. Nyie masuperstar mnajiita masuperstar wa Bongo, masuperstar wa Bongo mpo kwenye nyumba za kupangisha, mnajiita nyie masuperstar. Hamna hata mtu aliojenga nyumba yake kusema huyu superstar. Bora yangu hata mimi niko na nyumba zangu Ulaya, na nyumba Spain, na nyumba Switzerland, na nyumba Paris. Naolewa. Jamani, tusapotiane. Narudi sasa hivi kufufua industry ya wasanii. Hamna mtu anaiboresha industry sasa hivi. Hakuna. Hakuna. Industry imeangamia. Hakuna. Sasa mimi MIRIAM ODEMBA narudi kwa nguvu zote. Mimi ni mtoto wa Ruge. Mimi Ruge amenifunda. Mimi marehemu Ruge amenifunda. MIRIAM ODEMBA na kipaji kikubwa sana. Niko kwenye game miaka 25. Nikajua wadogo zangu watafanya kitu cha maana. Mpo Tanzania. Sasa dada yenu narudi. Narudi kwa moto wote. Nije kuwafundisha kufanya kazi kwa sababu na experience, nimeishi Ulaya. Na experience, I know what is modeling is. I know what is a music is. Nyie mnajiita masuperstar wa Bongo, mko kwenye music, hata kwenye Fashion Week Paris hamjawahi hata kualikwa kwenye Fashion Week Paris. Alafu mnajiita nyie ni masuperstar Fashion Week Paris. Alafu mnajiita masuperstar. Mbadilike jamani. Industry imedidimia, industry imekufa. Mnabaki tu mnaimba vidudu vidudu vidudu. Jamani, afadhali hata huyu mtoto anaitwa nani sasa hivi anaokua sasa hivi, hata na yeye sasa hivi anaelekea sasa hivi, yani naona katika industry ni huyu Abicham ndo anafanya vizuri, lakini mliobaki wote mmeshazeeka. Mnyama wenu Kanivora, tulimpa maua kwa sababu alifufua Bongo Flava, lakini sasa hivi Bongo Flava anavyoipitisha inaye imekufa. Sasa hivi na yeye amebugi step, anafanya vitu vya ajabu. Mimi ndo nilikuwa namwangalia kwa sasa, nasema mdogo wangu huyu ndo aliobakia, Kanivora tumpe maua yake jamani, amepigana na Bongo Flava. Kanivora amepigana na Bongo Flava sana, lakini anabugi naye step. Mzee wa kukoa. Mzee wa kukoa, badala kiki hizo unazofanya sasa hivi, hizo kiki ungemsaidia hata yule kijana wako atoke kimataifa. Acha kiki za kijingajinga. Mzee wa mitandaoni kwenye vyombo vya habari. Bana, hii sio poa kabisa. Mzee wa kukoa. Mzee wa kukoa, mimi nakuomba kitu kimoja. Niimbie hata mimi dada yako, mimi nitakutoa. Niimbie hata nyimbo yangu ya harusi, je kuimba kwenye harusi yangu. Na Kanivora, naomba na wewe ubadilike. Kanivora, badilika. Tulikuwa tunakuamini sana, au sijui stresi. Basi hata oa basi upate hata mke yani wa kukutuliza ili na wewe tuone nyimbo zako zina mwelekeo. Jamani,